Ni wiki moja imepita sasa tangu tetemeko kubwa la ardhi liikumbe Uturuki na Syria na kuua maelfu ya watu. Lakini katikati ya hali ya kukata tamaa, pia kumekuwa na hadithi za miujiza. Necla Camuz alipojifungua mtoto wake wa pili Januari 27 mwaka huu, alimpa jina la Yagiz, akimaanisha mtu jasiri. Siku 10 tu baadaye, usiku mmoja Necla akiwa macho akimlisha mwanaye nyumbani kwao katika mkoa wa Hatay huko kusini mwa Uturuki, walifunikwa chini ya vilima vya vifusi. Necla na familia yake waliishi kwenye ghorofa ya pili ya jengo la kisasa la ghorofa 5 katika mji wa Samandag, likiwa ni jengo zuri mno. Hakujua asubuhi hiyo kwamba eneo hilo lingesambaratishwa na tetemeko la ardhi, huku majengo yakiharibiwa kila kukicha. Necla anasema, tetemeko la ardhi lilipoanza, nilitaka kwenda kwa mume wangu ambaye alikuwa katika chumba kingine, naye alitaka kufanya hivyo, lakini alipojaribu kuja kwangu na mtoto wetu mwingine, kabati la nguo liliwaangukia na haikuwezekana tena kwao kusogea kwetu. Tetemeko lilipozidi kuwa kubwa, ukuta ulianguka, chumba kilikuwa kinatikisika na jengo lilikuwa linabadilika. Niliposimama sikugundua kuwa nilikuwa nimeanguka ghorofa moja chini. Nilipiga kelele kuita majina yao, lakini hakukuwa na jibu. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 33 alijikuta akilala chini na mtoto wake kifuani akiwa bado amemshikilia. Kabati lililoanguka karibu naye lilikuwa limeokoa maisha yao kwa kuzuia saruji kuwaponda. Wanandoa hao walibaki humo kwa karibu siku 4. Akiwa amevaa nguo zake za kulalia chini ya vifusi, Necla hakuona chochote zaidi ya giza tu. Ilimbidi ategemee hisia zake nyingine kutambua kilichokuwa kikiendelea. Kwa bahati nzuri aliweza kubaini mara moja kwamba Yagiz alikuwa bado anapumua. Kwa sababu ya vumbi, mwanzoni alijitahidi kupumua, lakini baadaye aliweza kumudu hali hiyo. Kulikuwa na joto katika kifusi. Alihisi kana kwamba kulikuwa na vitu vya kuchezea vya watoto chini yake, lakini hakuweza kujisogeza wala kukagua. Zaidi ya kabati la nguo, ngozi laini ya mtoto wake mchanga na nguo walizovaa, hakuweza kuhisi chochote isipokuwa saruji na uchafu. Kwa mbali aliweza kusikia sauti. Alijaribu kupiga kelele kuomba msaada na kugonga kabati la nguo, na hilo liliposhindikana, aliokota vipande vidogo vya kifusi vilivyokuwa vimedondoka karibu yake na kutumia vile kugonga kabati la nguo, akitumaini kwamba angesikika zaidi. Aliogopa kugonga uso wake ikiwa litaanguka. Necla aligundua kuwa hakuna uwezekano wa mtu yoyote kufika hapo alipo yeye. Lakini katika giza chini ya vifusi, Necla alipoteza hisia zote na matumaini pia. Nikinukuu kile alichokisema Necla ni kuwa unapanga mambo mengi unapokuwa na mtoto mpya, alafu ghafla unakuwa kwenye kifusi. Bado alijua kwamba alipaswa kumtunza Yagiz na aliweza kumnyonyesha katika mazingira hayo magumu. Hakukuwa na chanzo cha maji au chakula ambacho angeweza kupata kwa ajili yake mwenyewe. Kwa kukata tamaa, alijaribu kunywa maziwa yake mwenyewe bila mafanikio. Necla aliweza kuhisi sauti ya kitu kikichimba na kusikia hatua na sauti, lakini sauti hizo alizisikia kwa mbali mno. Aliamua kutunza nguvu zake na kukaa kimya, isipokuwa kelele kutoka nje zilikuja karibu. Lakini pia alikuwa na wasiwasi kuhusu jinsi wapendwa wengine walivyoendelea katika tetemeko la ardhi. Lakini Necla hakufikiria angeweza kutoka kwenye vifusi, lakini uwepo wa Yagiz ulimpa sababu ya kubaki na matumaini. Muda mwingi alilala na alipoamka Alikuwa mtoto akilia, basi alimlisha kimya kimya hadi atulie. Baada ya zaidi ya saa 90 chini ya ardhi, Necla alisikia sauti ya mbwa wakibweka. Alijiuliza kama alikuwa anaota au la. Necla anasema waokoaji walichimba ardhini kwa uangalifu ili kumpata. Alipokuwa akimshikilia Yagiz, giza lilivunjwa na mwanga wa tochi ukamulika machoni mwake. Timu ya uokoaji kutoka idara ya zimamoto ya manispaa ya Istanbul ilipouliza Yagiz ana umri gani, Necla hakuweza kuwa na uhakika. Alijua tu kwamba alikuwa na umri wa siku 10 wakati tetemeko la ardhi lilipotokea. Mtoto Yagiz amekuwa kwenye vichwa vya habari baada ya yeye na Necla kuokolewa. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Naitwa Anna Mbawala, usiache kutufuatilia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.